Vibaya baada ya basi walilokuwa wakisafiria kutoka magharibi mwa Kenya kuelekea Nairobi kugonga lori la mafuta katika eneo la Muguga, kaunti ndogo ya Kikuyu, kwenye barabara kuu ya wapi Gichuru, James Gichuru Rironi. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Kikuyu Ronald Kirui ametoa wito kwa watumiaji wote wa barabara kuwa waangalifu, hasa msimu huu wa mvua. Miili ya waliofariki imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Thogoto, huku majeruhi wakiendelea kupata matibabu katika hospitali kadhaa eneo hilo la Kikuyu.
Vifo ya watu wawili na majeruhi kadhaa. Majeruhi tumewakimbiza katika hospitali ambazo ziko karibu hapa na wengine tumewakimbiza katika hospitali ya Kenyatta National Hospital. Basi hili ni abiria 62 na tunaendelea kujua kwamba ni wangapi ambao walikuwa hapo. Bado tumeanzisha uchunguzi. Tulipata abiria wengine wamekimbizwa hospitali. Kwa hivyo idadi kamili ya wale ambao walikuwa ndani ya gari tutathibitisha. Ajali hii ukiona wote walikuwa wanaelekea barabara, sehemu moja ya barabara. Lori ilikuwa mbele na basi ilikuwa nyuma na ikaweza kugonga lori ambao walikuwa wanaelekea upande mmoja wa barabara, upande wa Nairobi. Tungependa kutoa tahadhari na kuomba sana madereva wote ambao wanatumia barabara kwamba waweze kuzingatia sheria za barabara. Ajali hizi nyingi zinaweza kuepukika endapo madereva wangezingatia sheria za barabarani. This is very avoidable. The carelessness ya madereva wetu ndio inasababisha ajali hiyo. Ukiona hii sehemu ya barabara ni barabara ambayo imekaa vizuri, hakuna vizuizi, hakuna chochote. Eh? So hapa huwezi kasema kwamba kulikuwa na hitilafu ya gari, kuna hitilafu yoyote. Hii ndio.